Moja ya kitu ambacho kinazungumziwa pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha MC Pilipili ni picha ambayo aliyekuwa mke wake MC Pilipili Cutie Mena aliweza kuiposti siku chache tu kabla ya kifo cha MC Pilipili, na hii picha ilionyesha Cutie Mena ni mjamzito. Cutie Mena ni mjamzito. Sasa watu bwana wamekuja na kuanza kudiskasi hapa kwamba kama ndoa yao ilikuwa na mgogoro na walionekana kama wametengana, huyu mwanamke kuposti hivi akiwa na ujauzito, je, huu ujauzito ni wa MC Pilipili au ni wa mtu mwingine? Na watu hapa bwana wanahusisha kwamba hii mimba labda ndio iliyomchanganya MC Pilipili mpaka ndo hivyo umauti ukamkuta. Watu wanazungumza. Sasa huyu hapa anasema amemwacha mke wake MC Pilipili, amemwacha mke wake akiwa ni mjamzito, alafu akaweka emoji ya kulia. Huyu anasema hii mimba ndiyo chanzo cha kifo. Huyu anasema maybe, akaweka emoji ya kulia. Huyu anasema una maana gani? Huyu anasema kwa kweli jamani nahisi hivyo. Huyu anasema natamani kuongea lakini nashindwa. Huyu anasema sio ya MC Pilipili hii mimba. Huyu anasema mimba sio yake jamani MC Pilipili. Huyu anasema atakuwa alipata pressure na mshtuko alipomuona mke wake ambaye walitengana ni mjamzito, angali bado anampenda. Huyu anasema hata mimi nahisi hivyo. Hii post ilipostiwa jana, kwamba moyo umekataa mapokeo. Huyu anasema da, jamani tuambie tu, maana ni hatari. Huyu anasema picha ya muda hiyo, na hapo wanasema lilikuwa ni tangazo la kutangaza hizo nguo. Huyu anasema hapana, hiyo picha ni ya hivi karibuni. Huyu anasema kwamba si waliachanaga hawa, na hapo ndipo alipoanza kuyumba kwenye kila kitu. Nyie kaanza kurudi kwenye ubora wake juzi tu. Da. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema yani maisha haya we acha tu. Alipoteza wazazi, kwamba alipoteza wazazi mke naye ikawa moto. Kwamba alipoteza wazazi mke naye ikawa moto. Alitabika sana na stress juzi tu Garabii ana kwamba akamuinua akaandika kwa Insta rest in peace. Huyu akaja akasema kwamba na baada ya kusikia mwenzie ana mimba ndo pressure ikapanda juu, mwisho akafariki. Huyu anasema una uhakika pressure ilipanda juu baada ya kuona ujauzito wa mkewe? Kwa sababu kwamba mimi nahisi huyu mwanamke ndo anguko lake. Tuwe makini sana kwenye kutafuta wenza wetu wa maisha. Si hata mama yake na mama, kwamba si hata mama yake na mama yake mdogo alifariki siku ya ndoa yake. Huyu anasema kwamba basi tu angejua ile ndoa ingevunjika siku ile ile. Huyu anasema ndio, na mpaka anaaga dunia bado hawapo pamoja. Kwa sababu wangekuwa wamerudiana na kuishi pamoja, huyu dada asingekuwa yeye wa kusikia msiba wa mumewe kwa watu kwa kuwapigia simu. Do,